Majina naitwa Mwalimu Ali Kuruswaga Shija, mkuu wa shule ya Mbalizi High School. Ni shule bora kabisa katika mkoa wa Mbeya. Ni shule ambayo imekuwa kongwe, imekuwa kinara. Mwaka 2021 ilikuwa ya kwanza katika mtihani wa kidato cha sita. 2022 hali kadhalika ilikuwa ya kwanza katika mtihani wa kidato cha sita. 2023 walifaulu wanafunzi wote, lakini mwaka huu 2024 ni shule ambayo imekuwa na 159, Division 2 ziko 70, lakini Division 3 ziko 3. Ni shule ambayo kwa miaka minne sasa tumeona wanafunzi wote wanaenda chuo kikuu. Kwa hiyo sisi Mbalizi tunasema Ecodo University. Matokeo haya yaliyopatikana ni ushirikiano kabisa mkubwa wa walimu, walikaa pamoja na kushirikiana. Na ndio maana leo tumeendesha zoezi la kuwapa zawadi. Sasa leo nimekuja kumwaga zawadi tu. Sina mengine. Walimu wangu wako imara, ni walimu mahiri, walimu wanaozalisha vitu. Na sifa ya mwalimu ni matokeo ya mwisho, final. Sisi hatuchezi na vitu vingine. Final. Mmeshaona hiyo final? So nataka kuniambia nini? A za kutosha. Nianza na mwanariadha mkongwe kabisa, Advanced Mathematics, Mwalimu Beni Elieza. Huyu mwalimu amefanya vizuri, tumeenda naye sana kupokea vyeti vya kimkoa huyu. Mesha Kikalinga. Haya. Huyu si labda Simba. Mwalimu Fidelis. Umeona matokeo ya physics? Hayana ubishi. Huyu kijana tumemlea hapa. Hapa hapa tumemlea. Tumemtengeneza hapa hapa. Lakini kwa upendo wake akasema ngoja na mimi ya material niliyopewa na walimu wangu nirudishe hapa. Mwamba mwingine. Makofi. Samson Charles. Haya. Miamba hii. Upo hapa. Leta mkono. Kiswahili kifundishwa na walimu wawili, Tuseme Mbilinyi pamoja na David Amon. Mwamba. Mchungaji oye! Mchungaji oye! Lakini tumetambua pia nafasi hata za walimu ambao walikuta somo linafundishwa. Haya, Mwalimu Sospeter Thomas, dereva aliyesogeza gari. Sasa matokeo mazuri ni kwa sababu ya ushirikiano. Sisi walimu, watumishi wasiokuwa walimu, yeyote amehusika kwenye haya matokeo. Hata walinzi wamehusika kwenye haya matokeo, kukuwaisha kuwahi darasani. Haya matokeo ni yetu wote, kuanzia watumishi wote, lakini wanafunzi kuanzia form 1 mpaka form 6 ni matokeo yetu sisi. Lakini akishatoka matokeo yanakuwa ni matokeo ya jamii. Kwa hiyo ni furaha pia jamii na furaha kupokea matokeo, na tunaamini 2025 ni kimbunga.
Sana washukuru sana wazazi waliotupatia wanafunzi, waliona hii ni njia sahihi, ni sehemu sahihi kwao kuja kusoma. Tumewapatia, wametoka, wamefanya vizuri, wametoka na division 1 zao. Lakini pia tunashukuru majirani wanaozunguka shule ambao wamekuwa msaada mkubwa sana katika hii shule. Lakini viongozi wa ngazi zote, wilaya, mkoa mpaka taifa, wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha shule yetu inasimama. Viongozi wote wa chama, serikali, lakini pia viongozi wa dini wamekuwa msaada mkubwa sana katika shule hii. Kwa hiyo matokeo haya yanayoonekana si matokeo tu ya Mbalizi, ni matokeo pia ya jamii. Jamii imeshirikiana nasi mpaka kuyapata ya matokeo. Kwa hiyo natoa shukrani sana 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 kwa makundi haya maalum niliyoyataja kwa ushirikiano wao mkubwa mpaka kufanikisha kupata matokeo mazuri. Kupitia hilo pia niombe nitangaze pia nafasi ambazo bado tunapokea kidato cha tano. Tunazo nafasi za kidato cha tano.
Tunaendelea kupokea kwa combination zote za science na arts, kwa waweze kufika ambao wana uhitaji na hizo nafasi. Lakini kidato cha sita bado tunapokea wahamiaji, kwa nao pia tuna nafasi, waje wachukue nafasi hizo. Sisi hapa Mbalizi tunasema Mbalizi the Corridor University. Kwa hiyo ukitaka kwenda chuo kikuu, corridor sahihi la kupitia ni shule ya sekondari Mbalizi.
Majina naitwa Madam Grace Kihundwa kutokea Mbalizi Sekondari. Mimi ni mmojawapo mwalimu ambaye tumepokea zawadi kutoka kwa mkuu wetu wa shule, Mkuu Marco Luswaga Shija. Hivyo tunamshukuru kwa ajili ya zawadi aliyotupatia, lakini tunajua huu ni mwanzo, lakini tunajua kwamba hapo mbeleni tutazidi kufanya vizuri. Tunawashukuru Form 6 kwa kuendelea kuinua shule yetu, tunawashukuru wazazi kwa kuonyesha ushirikiano kwetu, tunamshukuru mkuu wa shule, lakini jambo kubwa tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio aliyetuwezesha kuweza kufanya haya yote. Kama si yeye tusingeweza kufaulu kwa namna hii. Lakini pia tuna matumaini yangu kwamba mwakani kwa Form 6 walioko mbele yetu wataenda kufanya vizuri zaidi ya hapa. Tunategemea kwamba tutakuwa na wani za kutosha, ikipendeza tutakuwa na tu, itakuwa ni wani tu. Hivyo basi tunapenda kuwashukuru wa shule nzima, uongozi wa shule, walimu, wazazi na wanafunzi kwa ujumla. Asante.